ALAT huwa inachangia kiasi fulani. Nimeona kwenye taarifa yenu mmesema kuna umuhimu wa kile choo cha nje, kama tumefuatilia vizuri, kwa maana watoto wanapokuwa nje pengine wawe na kile choo, lakini mtendaji ameongezea pia, kwa maana kutakuwa na sehemu maalum kwa ajili ya kuhifadhia taka. Kwa hiyo mimi niseme, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Igunga, sisi kama ALAT tumevutiwa sana na maelezo yaliyotolewa hususan kuwahifadhi watoto wa kike. Hili jambo ni kitu muhimu sana. Kwa maana hiyo sasa na sisi kama ALAT mkoa tunaibeba hii 1,500,000 tutawachangieni sisi ili muweze kukamilisha kile choo cha nje, kwa maana ya kusaidiana kupokea zile taka za watoto. Baada ya maelezo haya basi mimi niwatakie kila la heri. Namna gani mtazipata zile fedha, tutawasiliana mwenyekiti wa halmashauri, Mheshimiwa diwani na mkurugenzi husika, tutaitoa kwenye akaunti yetu, itakuja ikabidhiwe hapa hadharani, na ni vyema mkaikabidhi hadharani wakaiona, sije akasema kwamba hatujaleta. Hiyo fedha tunayo, ila ni utaratibu wa namna ya kutoa na kuileta hapa mahala panapohusika.
Nataka tuende tukajengeane uwezo juu ya swala zima la gharama ya ujenzi wa hili bweni. Tumejulishwa kwamba matumizi mpaka sasa ni milioni 98 na pointi kadhaa, lakini bado Mheshimiwa Mwenyekiti, hesabu ile inachanganya na vitanda. Tunataka tujue hali halisi ya ujenzi wa hili bweni, ujenzi wenyewe inaweza kuwa lina gharama ya kiasi gani, ukiondoa hizo samani ambazo tayari zipo humo ndani, ili angalau sasa tuweze kujua kwamba bweni linalobeba vijana wetu 80 limegharimu shilingi kadhaa. Hilo niliona vizuri, ikiwekwa wazi itakuwa limetuongezea uelewa, hata kama tunarudi kwenye maeneo yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, na sisi tunaweza tukafanya kutokana na jinsi ambavyo tutakuwa tumeshajulishwa hapa.
Tenki la uvunaji wa maji kwenye jengo hili inaweza ikawa msaada. Yale maji yanaweza yakaja, saa nyingine muda wote inaweza kuwa siyapati wakati fulani, lakini yakiwepo maji ambayo wameyavuna masika yatawasaidia kwa wanachota tu wanatumia. Asante.
Kwamba katika halmashauri zote zina ushirikiano, lakini Igunga na ushirikiano zaidi. Maana hili lazima tuliseme, kwa sababu ukiangalia kazi zinavyofanyika, kazi zinafanyika kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo hakuna migogoro, kazi lazima ifanyike vizuri. Ina maana watu wa Igunga wanaongea lugha moja. Kwa hiyo sisi tuchukue nafasi hii na sisi kama ndio maana nasema ukitembea unajifunza mambo mengi. Na kipekee kabisa mimi nimpongeze mbunge wa Igunga. Au sio jamani? Lazima niseme ukweli. Kwa hiyo nichukue nafasi hii jamani kwa kuwapongeza watu wa Igunga, lakini na mbunge wa Igunga anafanya kazi nzuri. Mungu ambariki aende. Tunaona analeta magreda, analeta manini. Yaani hata kwenye mtandao kila siku unaona picha zimejaa za Igunga tu. Basi nawashukuru sana.
Mimi nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa mambo mazuri mliotushauri hapa. Mmejaribu kudodosa namna ya fedha zimetumikaje hapa, jambo jema. Na niwapongeze kamati, wamekuwa vizuri, wamejipanga, wamekuwa wakitoa majibu sahihi. Mimi nishukuru sana ALAT kwa mchango mlioamua kutupa kwa Igunga. Tunawashukuru sana na tunasema hiyo pesa wakati tunaileta hapa tutaikabidhi, tutawaita na wananchi waje wasikilize, na mpaka mtasikia na vyombo vya habari tutaviita kwamba ALAT inafanya kazi kwa kusaidia wananchi. Hilo mwenyekiti nitalifanyia kazi, tutakapozikabidhi pesa nitawajulisha na mtaona kwenye vyombo vya habari kwamba ALAT ya Tabora imefanya kazi gani kwa wananchi. Asanteni sasa.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru.
Naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
CCM, CCM.